Ujumbe ambao Mungu amebakisha kwa ajili yangu. Sasa maandiko yanasema Mariamu akaketi miguuni kwa Yesu, na Yesu akampenda sana, akaanza kuongea naye habari za ufalme wa mbinguni, akaanza kumfunulia uzuri wa mbinguni ulivyo, akaanza kumwambia mwanangu, mwanangu, ili uende mbinguni lazima unisadiki mimi. Sasa Yesu anaongea na Martha habari za ufalme, Yesu anaongea na Mariamu habari za ufalme. Martha anachukia, anamwambia Bwana, mruhusu huyu tuje tufanye naye kazi. Yesu anamwambia rahasha, sijaja kwa ajili hiyo, nimekuja kwa ajili yenu kusema maneno ya uzima. Chakula kina msingi sana kuhusiana kuliko maneno ambayo utasema na nyinyi. Sasa Yesu anamaliza kuongea na maneno, anasema neno ambalo linafurahisha sana. Yesu anasema kwamba huyu kinachotakiwa ni kitu hiki kimoja tu. Yesu anasema kinachotakiwa ni kitu kimoja tu. Ni kitu gani hicho ambacho Yesu Kristo anasema? Au jambo gani hilo ambalo Yesu Kristo analitamka mahali hapa? Yesu alijua kwamba mwanadamu hata kama akipata mali na pesa na kila kitu, lakini akakosa utaratibu mzuri utakaomfanya aishi duniani kwa usafi, na baadaye akifa aishi pepo, itakuwa ni hasara juu ya moyo wake. Ayubu akasema katika kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari wa 10, sura ya kwanza mstari wa 10, akasema kama nilivyotoka tumboni mama yangu ni uchi, na nitairudia dunia hivyo hivyo. Mwili utarudi kwa mavumbi na wewe utarudi kwake yeye aliyetoa roho. Sasa Ayubu anatambua thamani, anajua kwamba mimi haya mali na mahera nilionayo haya, pasipo kupata wisdom, pasipo kupata maarifa ya kimungu, itakuwa ni hasara juu ya moyo wangu. Sasa Yesu Kristo anamtazamisha Martha, anamwambia Martha, pirika pirika za mwanadamu hazina maana sana pasipo ambazo ndani yake zina neema, habari ambazo ndani yake zina ufunguo wa maisha ya mwanadamu. Maana ulikuwa ukikaa na Yesu ndani ya dakika 2 ana change maisha yako, anabadilisha maisha yako. Ukimpa ruhusa Yesu Kristo hata sasa hivi, Yesu anasema katika Ufunuo wa Yohana 3:20 kwamba nabisha mlangoni kwako, mtu yeyote atakayefungua mlango, mlango anamaanisha ni moyo wako, atakayefungua mlango na kusikiliza maneno yangu atakuwa mwanangu na nitakuwa babaye. Sasa Yesu ulikuwa ukikaa naye ndani ya sekunde 2 maisha yako yana change. Kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ni mlazimu Yesu kupita katika vijiji vya Samaria. Samaria ilikuwa ni mji ambao amejaa wapagani wengi. Wasamaria walikuwa wanaabudu Mungu wa Israeli. Maandiko yanasema Yesu baada ya kuingia Samaria, ilimlazimu apite katika vijiji vya Samaria.